DW Wanawake na Maendeleo.
Soka la wanaume kwa sasa limekuwa likikua kwa kasi zaidi ikilinganishwa na miaka 1900. Mabadiliko makubwa yameonekana kwenye upande wa teknolojia na kuliboresha kibiashara kwa kuunda ligi zenye vilabu na timu bora duniani, kwa mfano La Liga, ligi za Afrika, UEFA, ligi ya Premier na nyinginezo. Lakini swali la kujiuliza ni nini hasa kinasababisha soka la wanawake kuwa nyuma ikilinganishwa na soka la wanaume?
Sisi wanawake hatuna support, hatuna wadhamini wa kuweza kutudhamini ili ligi yetu ikaweza kama wakitokeza wadhamini wa kutusapoti sisi, vipaji vipo vingi.
Shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA nalo limekuwa likiendesha kampeni mbalimbali za kuhakikisha soka la wanawake linaimarika kama ilivyo kwa wanaume. Kuna mafanikio?
Kwanza wamepata mafanikio makubwa ambayo timu ya wanaume haijawahi kupata. Hawa walifanikiwa kucheza kombe la dunia kule India mwaka 2022. Twiga Stars ambao wamefuzu sasa kwenda kucheza WAFCON ambao watacheza kule Morocco.
Jina langu ni Hawa Bihoga. Katika makala hii ya wanawake na maendeleo, tunaangalia juhudi za kulipa thamani soka la wanawake nchini Tanzania. Salia hapo. Soka la wanawake ulimwenguni limekuwa likipitia vipindi mbalimbali hadi kufikia sasa. Awali ilikuwa vigumu kukubalika miongoni mwa jamii, lakini kwenye mataifa makubwa kama vile Ujerumani, Marekani, Ufaransa na mengine, licha ya kushuhudia mafanikio kwenye kandanda la wanawake, haikuwa rahisi kwenye safari hiyo. Hali kama hiyo ndio inayokumba mataifa yanayoendelea hasa barani Afrika ikiwemo Tanzania. Wachezaji wanawake wenye ari wameweka changamoto kando na kusakata kabumbu, huku baadhi ya watu kwenye jamii wakionyesha kuunga mkono kwenye timu zinazoanzishwa na hata zile ambazo ni kongwe. Baadhi ya wachezaji wanasema licha ya wao kutimiza wajibu wao, lakini kuna ombwe.
Yaani siridhishwi na mchango wa federation yenyewe, lakini pia serikali, hata na wadau mbalimbali wa michezo siridhishwi nao. Ukianza na kwenye federation, kwenye kutafuta sponsorship, ukiangalia asilimia kubwa wameegemea upande mmoja, hasa upande wa wanaume. Hata ukiangalia kwenye ligi kuu ya wanawake sasa hivi, kumjua main sponsor ni ngumu sana, yani hajulikani. Kwa hiyo bado kuna kaugumu kwenye soka la wanawake. Lakini pia ukiangalia kwenye ligi daraja la kwanza na ligi za mikoa, yani wanacheza tu, ukiangalia hamna ratiba inayoeleweka, ukiangalia vituo vya kueleweka hamna, ukiangalia wasimamizi sahihi hakuna, ukiangalia matokeo huyaoni.
Utashi wa kisiasa nao wanautaja katika kufikia mafanikio wanayoyatamani. Kutokana na baadhi ya kauli za kisiasa kutoonyesha mshikamano kwenye soka hilo, wanaona bado ni changamoto katika kuinua soka la wanawake.
Serikali haiungi mkono kwa 100%, sababu wanaunga mkono kwenye matukio machache kama timu ya taifa, lakini katika ligi za chini, mfano ligi ya mkoa, ligi daraja ya kwanza, hawaungi mkono kabisa. Yani hakuna support yoyote ambayo serikali wanaifanya.
Hata hivyo, wanasema kuwa changamoto zinaanzia katika ngazi ya familia kutokana na ukweli kwamba jamii bado haina uelewa wa kutosha kwenye soka la wanawake, lakini pia udhamini sawa kama ilivyo wanaume. Hayo ni maneno ya nahodha wa timu ya Siasia Queens ya mkoani Iringa, Tanzania, na kocha wake Bashiru Twalib.
Kiufupi, niliweza kupitia changamoto nyingi ikiwepo kama watu kuongea kwamba mtoto amebadilika na kuwa muuni, lakini sikukata tamaa, niliweza kufanya vizuri na pia familia yangu ilikuwa inisupport kwa sababu walikuwa waamini katika mpira wa miguu. Lakini niliweza kupambania ndoto zangu na kufikia hapa nilipofikia. Lakini kwa mimi nilichokuwa naomba kwa sisi kwenye timu zetu za wanawake, hususan kwenye hizi timu ambazo zinashiriki ligi kuu, mimi naomba waboreshe kwamba wadhamini wajitokeze kwa ajili ya kusaidia vipaji vyetu, na ikiwa hivyo basi itakuwa ni rahisi sana hata sisi wachezaji wengine kupata nafasi kama za kuitwa national team, kwenda kucheza nje ya Tanzania.
Kubuni sera imara juu ya mpira wa wanawake zitakazoweza kuleta chachu, kuwa na award mbalimbali. Siasa ni msukumo katika kukuza soka la wanawake.
Katikati mwa changamoto wanazozitaja ikiwa ni pamoja na uungwaji mkono haba ikilinganishwa na soka la wanaume, soka la wanawake nchini Tanzania linayo mafanikio ya kujivunia. Mosi, timu ya taifa ya vijana wa kike chini ya miaka 17 Serengeti Girls ilifuzu kushiriki mashindano ya dunia ikiwa ni timu ya kwanza ya soka katika taifa hilo la Afrika Mashariki ambayo ipo chini ya shirikisho la mpira wa miguu nchini humo TFF. Mbali na timu ya taifa, Tanzania ilifungua milango kwa nyota wa kigeni kujiunga na klabu ya ligi kuu ya wanawake bila mipaka, fursa ambayo chama cha soka cha wanawake TWFA kinakiri kuwa hayo ni miongoni mwa mafanikio kwenye Ligi hiyo. Katibu mkuu wa chama cha soka wanawake Tanzania, Somoi Ngito, anakiri kwamba mbali na changamoto, wanawake waliamua kujitosa kwenye soka na kulipa thamani wanastahili pongezi, huku akiongeza kwamba usajili wa wachezaji wa kigeni inadhihirisha wazi ligi za wanawake nchini humo zinakuwa, kauli ambayo inaungwa mkono na afisa wa michezo barani Afrika.
Mimi naitwa Lina Kesi. Nilipata nafasi ya kujiunga na Umoja wa Afrika kama afisa michezo na sasa hivi niko Cameroon ambako nafanya kazi kama afisa michezo mwandamizi ambaye nashughulikia mashindano ya Afrika. Changamoto zipo, lakini naamini kabisa zinaweza zikafanyiwa kazi. Kuhusiana na swala la kuhakikisha kwamba tunatoa kipaumbele, tunaandika kuhusu wanawake, hiyo ni changamoto ambayo inabidi tuirudishe kwa vyombo vyetu vya mawasiliano viweze kuona kwamba kuna jukumu la kuzibeba timu za wanawake, na tulikubaliana kwamba hata kama kuna uwezekano vyombo vyetu vya habari viwe kwa wiki angalau zinatoa makala kwa wanawake. Kwa hiyo hiyo ingekuwa inaamsha mori na kutoa ufahamu zaidi kuhusu mpira wa miguu wanawake.
Mwamko mdogo miongoni mwa mashabiki ikilinganishwa na pale wanaposhabiki dabi za wanaume unatajwa kurudisha nyuma ari ya wachezaji, licha ya ukweli kwamba soka la wanawake nchini humo imekuwa ni miongoni mwa michezo ambayo inapewa kipaumbele na Wizara ya Michezo. Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo nchini humo Gerson Msigwa anasema wapo wachezaji wanawake ambao wameanza kucheza soka katika mataifa ya Ulaya.
Tunakwenda polepole huko tunakokwenda ni kuzuri sana, kwa sababu kwanza vijana wetu pamoja na kushiriki kwenye timu zinazoshiriki ligi ya wanawake, timu zetu hapa sasa hivi tuna ligi ya wanawake, pamoja na kushiriki huko, lakini tunapata wachezaji ambao wanajenga timu zetu za taifa, na hiki ni kitu kizuri. Lakini kikubwa zaidi, kwa miaka hii miwili mitatu tumeanza kuona matokeo makubwa ya wachezaji wetu wanawake wa soka kupata timu za kucheza Ulaya. Tuna idadi kubwa ya wasichana ambao wamepata timu kwa Ulaya, wanacheza, wanapata kipato na wanaendelea kuwavutia wasichana wengine kushiriki katika. Tunatambua kwamba ushabiki umeegemea sana kwa timu za wanaume, lakini polepole na timu za wanawake na zenyewe tunaendelea kuzijenga, na labda pengine hili ni jambo la kidunia, kwa sababu hata ukienda huko Uingereza wapi, mvuto wa timu za wanaume za soka hauwezi kuwa sawa na mvuto wa timu za soka za wanawake.
Hata hivyo, katibu mkuu Msigwa anakiri kuwa bado kuna changamoto katika kufikia malengo kamili kwenye soka la wanawake, lakini kama serikali na wizara yenye dhamana ya michezo wanajifunga mkanda kufikia lengo.
Juhudi kubwa zinaendelea kufanyika kujenga timu hizi za wanawake, kwa sababu sisi tunaona kuna fursa kubwa zaidi kwenye timu za wanawake kushiriki kwenye mashindano makubwa duniani ikilinganishwa na timu za wanaume ambako kuna changamoto kubwa, kwa sababu nchi nyingi tayari zimejenga timu zao na zina nguvu, na sisi bado tupo nyuma kidogo kwenye kuhakikisha tumejiimarisha kwenye timu zetu, na ndio maana mpaka sasa bado hatujafanikiwa kucheza kombe la dunia.
Msikilizaji, baadhi ya wadau wanasema ipo haja ya kuongeza usuli katika kufikia malengo kamili, uungwaji mkono utakaoanzia kwenye hamasa ya mashabiki ligi zinapochezwa, michezo ya kirafiki, familia kuwapa fursa watoto wa kike wanaoonyesha nia ya kujiunga kwenye soka, kadhalika wafadhili wa michuano, ili kufanikisha wachezaji wanakuwa kwenye utulivu wa kimwili na kiakili ili kufikia malengo.
Kitu kingine ambacho ni muhimu sana ni kuwa na uongozi imara. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba tuna uongozi wa mpira wa miguu wanawake ambao unafuatilizia nini kinachoendelea kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya taifa, hasa kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba tuna wachezaji wenye viwango, lakini pia waamuzi wa kike, lakini pia walimu wa mpira wa miguu wa kike na viongozi wa kike katika ngazi zote, wilaya, mkoa mpaka taifa, ili kuhakikisha kwamba kuna muunganiko wa hizo nyanja tatu au nne nilizozitaja.
Na kwa nukta hiyo sina la ziada. Jina langu ni Hawa Bihoga. Katika wasaa huu tumejadili namna ya kulipa thamani zaidi soka la wanawake nchini Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.